Isikie hii kutoka kwa namba 3 wa nchi.
Nataka niwaambie, yeyote atakayejihusisha kuvuruga ndoto na hasa mtoto wa kike kumaliza masomo yake na kwenda anakotaka, miaka hii mingapi? Mara 6, miaka 30 jela, jumlisha na ya kwako, utarudi mzee hapa, nywele zote nyeupe, wote tukawa tukujui.
Hapo ni imepita wiki moja tu baada ya kauli hiyo ya Waziri Mkuu Majaliwa, na ameitoa ndani ya mkoa wa Mtwara kwa kuirudia mara kwa mara. Halafu sikia hii simulizi. Huyu ni binti na kwa mujibu wa kauli yake mwenyewe ana umri wa miaka 18, lakini bado ni mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha 5. Lakini kama sio jitihada za diwani, basi sasa hivi angeitwa mke wa Ramadhan baada ya taratibu zote za ndoa kukamilika, kama anavyothibitisha baba mzazi wa binti.
Na yeye kwa kuwa alishaanza kutushawishi, naone kwamba mimi ninataka kuolewa na kama msiponiozesha basi mimi nitafanya chochote tu, nitakuleteeni mtoto hata wa nje. Naona sisi tukaona ngoja basi tumtekelezee analohitaji. Sasa hatuwezi kutekeleza mpaka tuone kwamba serikali itakuwaje. Ndio nikaenda shuleni nikaulizia na walimu wakaniambia kwamba kwa hii hapa serikali haiwezi kumchukua.
Tayari kulishatolewa gharama zozote juu ya hiyo ndoa kwenu nyewe familia?
Ndiyo ilishatoka.
Ni nini na nini ambacho kilitoka?
Kwa sisi familia
Kutoka kwa muoaji kuja kwenu.
ni pesa
Kiasi gani?
ilitoka 150,000.
Ambaye mmekula
Tujakula sisi, tulimpa mwenyewe.
binti.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana hiyo tayari mlishalalisha.
Kwa matokeo haya tuliona kama yapo halali, kwa sababu tumeambia kwamba huyu serikali haimtaki. Sasa tukaona kwamba ni halali. Kama ingesema kwamba kwa matokeo haya serikali bado inamhitaji, sisi tusingefikia hatua hiyo ya kuandaa ndoa ili ipite.
Kumbuka mchakato huu ni katika kipindi cha kusubiri majibu ya kwenda kidato cha 5. Majibu yakatoka na anahitajika kwenda shule. Je, ndoa ilifikia hatua gani?
Na wakati ndoa inataka kupita, akafika diwani akazuia, akasema usifanye namna hiyo kwa sababu kuna baadhi ya akina mama wanapewa advantage tofauti na wanaume, anaweza akapata nafasi ya kwenda kusoma pale, ikawa ndoa haikupita.
Ndipo taarifa zikamfikia diwani wa kata ya Likombe Said Seif, ambaye aliamua kuzuia ndoa hiyo.
Kwa nilipewa taarifa kwamba kuna ndoa inataka kuendelea, lakini jaribu kwenda kusitisha na wazazi walinikubalia, tukasitisha. Nikamwambia kwamba tusubiri muda ule wa kwenda kutoka matokeo. Yakishatoka kutakuwa hamna shida, tutajua kwamba hajafaulu.
Binti akapelekwa shule, lakini je, alikubali kusoma?
Lakini kaja kuitwa kwamba mtoto ametoroka kutoka shule, hataki shule. Mimi baadaye nilipofika nikawazungumza naye, nikamueleza, nikawapa muda wa siku 3. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikawapa muda wa siku 3, nikamwambia kwamba huyu mtu aweze kuripoti shule Jumatatu. Kwa baadaye mzazi alimpeleka tena shule, nikakutana na mwalimu kule. Nadhani tena nikapata taarifa kwamba mtoto tena amerudi baada ya kupelekwa.
Binti mwenyewe anasemaje juu ya suala la kuolewa? Mazungumzo yalikuwa hivi. Inasemekana kwamba mwanzo ulitaka kuolewa, ni kweli?
Ndio, ila ndoa ikavunjika. Mimi ilivyotoka barua tu, yani kunipa tu taarifa, yani kama kutekeleza tu. Sio kwamba walikuwa wanataka kwamba mimi niolewe, hapana. Ila tu aliniambia.
Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mtwara mjini ikaungana na diwani wa kata hiyo kuhakikisha Najma anaenda shule.
Na sisi kama wadau wa elimu, umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi, tutajitahidi kukazania kila mwanafunzi kwa wilaya yetu ya Mtwara mjini, kila mtoto ambaye atafaulu aende shule akasome.
Tumekuja hapa, tumemkuta Najma na wazazi wake, tumezungumza naye, basi tumekubaliana anarudi shuleni, na sasa hivi hapa tunamchukua tunampeleka shuleni ili akaendelee na masomo.
Mwanafunzi huyu alimaliza kidato cha 4 sekondari ya Umoja ya Manispaa ya Mtwara Mikindani.